Mtazamaji wa Kijani Media, tumepita katika kiwanda cha mbao ambapo kama unavyoona hapa tupo katika kiwanda cha mbao. Kiwanda hichi kimesheheni milango, lakini pia kina furniture mbalimbali. Usije ukaona mfano kama hii milango ukajaona tena hatuwezi kutoa furniture nyingine. Hapana, unachotaka wewe unaweza kutengenezewa. Na mimi nikupeleke moja kwa moja kama unavyoona katika mandhari haya ili uweze kupata kuona na kuweza kujua, lakini pia kukutana na wale wanaofanya kazi hii. Utaweza kupata changamoto zao, mafanikio, lakini pia utaweza kujua je, kazi hii vipi inaweza kufanywa. Mandhari ni hivyo, mambo ya kazi yanakuwa hivyo. Basi pia nimeweza kukutana na fundi moja kwa moja, utaweza kupata mambo machache kutoka kwa. Habari yako?
Salama.
Kwa jina unaitwa nani? La katika kiwanda hichi unajishughulisha na harakati gani?
Mi naitwa Khalid Musa Rajab. Kiwandani hapa najishughulisha na ufanyaji wa milango, shughuli za furniture. Kifupi ni useremala ndo kazi yetu.
Kazi yako ni useremala. Katika kiwanda hichi naona kuna bidhaa tofauti, kuna furniture tofauti tofauti. Labda ningependa kuweza kujua moja kwa moja katika utengenezaji wa milango, makabati, changamoto unazozipata.
Kwa moja ya changamoto naweza kukwambia bwana, kitu fulani bei ya mlango kiasi fulani, lakini ukaniambia mimi nataka kiasi fulani, niambia hamna shida, nakufanyia. Baada ya siku mbili tatu unaleta matatizo, sijui umefanya hivi, umepinda na hivi. Ina maana sasa unakuta changamoto kwamba mtu anapokushauri fundi saa nyingine bora ni kumfuata, kwa sababu kama hivyo unamwambia mimi kiasi hicho sina, ina maana sasa na yeye anataka akusaidie, ina maana anakupatia kile kitu kutokana na uwezo wako. Kwa hiyo matatizo yanakuwa yapo. Hiyo ni changamoto moja. Changamoto nyingine kama hivyo, mtu anakuambia kitu bwana nifanyie, alafu mnakuja mnakosana. Japo kuwa mafundi ndo sisi siku zote ndo tunakuwa watu wa kulaumiwa, lakini mtu anaweza kumwambia bwana nipe kiasi kadhaa nikufanyie kazi yako, lakini mtu anaona hii pesa ni nyingi, nampa kiasi kadhaa, inakuwa ni ndogo, baadaye inachelewa ile kazi.
Wewe ulipata mafunzo sehemu gani, ama kuna mtu gani alikufundisha, ama ni idea yako mwenyewe?
Na vyote nimepitia. Ilikuwa ni kama idea. Nikaingia chuoni, nienda mtoni. Japo kwa sikupata sana na wala sikukosa kabisa. Baadaye ndio nikaja hapa kumuendelezo kwa kakaangu. Kwa nimeendelea, kanipatia kiufupi ujuzi karibia wote kanipatia yeye.
Na kwa upande wa katika kuhangaika kwako kuenda na kurudi kutafuta hapa na pale, labda inawezekana mtu moja kwa moja kuja na kitu chake kutoka huko aliko. Mfano mimi nakuja zangu moja kwa moja na mbao yangu naijua mwenyewe, lakini pia nakuambia mimi kitu fulani naweza kutengeza. Mfano ile design wewe huijui, labda hapa unakuwa unaupata wapi hujuzi?
Inategemea. Mara nyingi ikiwa kama fundi kitu kishaletewa, ina maana wewe ni kama ni fundi ni lazima ukitimize. Na baadhi ya vitu tunakuwa tunasaidiana kwa sababu mafundi tumegawika. Kuna mchimba kazi yake, mwingine maua tu, mwingine kazi yake kupiga msasa tu. Kwa hiyo yani hiyo ni kawaida katika ufundi kutegemeana yani. Sababu kila mtu na kipengele chake. Unaweza kuwa unajua, pengine hujui vizuri. Unaweza kuwa hujui kabisa, lakini wapo watu special kwa ajili ya kazi zao.
Kila kazi ina mafanikio. Tuanze tu moja kwa moja tukatizame mafanikio katika kiwanda hichi.
Mafanikio, ansiache kumshukuru Mungu, kusema la ukweli, si haba yanapatikana. Ndio hivyo maisha yanasonga. Tunaendesha maisha kupitia hii kazi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba haina mafanikio.
Kilicho chako ni chako, siku zote utakuwa unakithamini. Unawapa nasaha, unawaambia ushauri gani wa wateja, lakini pia watu waliokuzunguruka?
Ushauri ni kwamba kila mtu amjali mwenziwe, shafahamu, kwa sababu usimdharau mtu kutokana na kitu fulani. Pengine labda kama mteja anakudharau kutokana labda pesa yake inakuja kuwa thamani pesa yake kuliko ni wewe, au ni thamani ya wewe. Vile vile naomba vijana wenzangu, mafundi wenzangu, tujiepushe na changamoto ambazo zitatuwekea sifa mbaya katika kazi hii.
Napiga hatua mbili tatu na kutana na kiwanda chengine ambacho kina furniture tofauti tofauti, lakini pia nimeweza kukutana na mzee ambaye ni mkubwa na nitaweza kumwambia shikamoo moja kwa moja, lakini pia mtazamaji, kama unavyomuona atakwenda kutueleza changamoto zinazojitokeza.
Ya kwanza, bei ya mbao ni kitu ambacho kinabadilika bila mpango, zinapanda sana, unaona hapo eh? Alafu gharama tuseme katika leseni, mara kwa mara gharama leseni inapanda bila ya kufikiria uwezo wa kiwanda kwamba umekua au uwezo wa kiwanda haukukua. Utakuta leseni inapandisha. Tuseme mfano mambo ya usafi, tunalipa usafi kila mwezi, lakini hatupati msaada wa kusafisha taka. Sisi tukishakusanya hapa, inabidi sisi wenyewe tutafute sehemu tuzoe, twende tukatupe. Kwa hiyo utakuta tuingia gharama ya pili kwa ajili ya kusafisha taka.
Kwa upande wa wateja, labda unaweza mtu akija tu na mbao zake moja kwa moja kumfanyia, ama unakuwa mbao na lazima uwe nazo wewe, ama unakuwa una utaratibu gani kwa mteja?
Kwa mteja ni hiari, kama na mbao zake tutakubaliana kutokana na mbao zake, lakini kuna mbao, kuna na vifaa vingine, na kuna yeye kuja na pesa tu kwamba mimi nataka fanicha fulani munitengezee, kwa vile tena huo ni uamuzi wake.
Katika kutizama tizama hapa nimeona madressing. Haya madressing na makabati sana kunakuwa kuna kipindi fulani ambapo yanakuwapo yana bei, labda kwa unatizama kuwa kipindi hichi kuna wateja wengi, kipindi hichi hakuna wateja wengi, wamelala. Kwa hiyo kuna kipindi bei zinazidi, kuna kipindi zinapungua.
Bei hazizidi, isipokuwa kuna kipindi tu biashara inafanyika sana kutokana na msimu, kuna kipindi biashara haifanyiki sana, lakini bei inakuwa inatulia ile ile kwa sababu zile gharama hazishuki na kupanda. Gharama zimetulia pale pale za uzalishaji, kwa vile na sisi wafanyaji tunauza kwa bei ile ile.
Asante. Katika kutizama tizama nimeona na stuli hizi, labda kwa upande wa wateja wanakuwa tayari hizi stuli ushazitengeneza, mtu tu anaweza stuli akaipenda, lakini akawa anataka design fulani ya mguu, katika huu mguu anataka design fulani, unakuwa unaifanyaje kwa hapo?
Tunamfanyia kutokana na design anayotaka. Ipo iliyokuwa tayari kapenda atachukua. Hakuna iliyokuwa tayari akitaka atengezewe design anayotaka. Kitu chochote kile, si stuli tu, atafanyiwa kutokana na design anayotaka.
Haya, asante. Twenzetu moja kwa moja, umeniambia una miaka mingi katika kazi hii, kuna faida ama mafanikio ambayo unayapata?
Kwa kweli jambo lolote ni biashara. Kama huna biashara inakuwa hupati faida, unapata kijio tu. Sasa kazi hii ya useremala yataka uwe na mtaji mkubwa, utengeze vitu uuze, yani uliendeshe kibiashara, pale utanemeka. Lakini kama hukupata mtaji, duka ukaliendesha kibiashara, inakuwa unaendesha kwa nguvu zako tu, inakuwa wewe unapata kijio chako tu, matumizi yako ya kawaida, basi huwezi kunyanyuka.
Ushauri gani kwa serikali, lakini pia kwa vijana ambao hawajishughulishi wamekaa na kuweza kufanya vitendo viovu?
Mimi napenda kuiambia serikali ishakuja kufanya mahojiano na sisi mara nyingi na kutuahidi kwamba tutapewa mikopo, tutapewa misaada, lakini hakuna linalofanyika. Kwa vile ili vijana wawezeshwe wakipata mafunzo kama haya, ikiwa kwenye taasisi rasmi au nje ya taasisi rasmi, waweze kupewa mikopo, waweze kunyanyua hii shughuli ifanywe kibiashara, sio kufanya chungujiko. Sasa lengo letu ni kupewa msaada, lakini msaada hatupewi. Tutambua ipo mikopo, lakini ukienda katika mikopo ambayo imetayarishwa rasmi, masharti yake ni magumu, ni mazito. Mtu hana uwezo wa kumudu katika sisi watu wa hali ya chini.
Hichi kiwanda hapa ni sehemu yako ama umekodi?
Kiwanda nimekodi, mlango nimekodi.
Kwa naona vifaa unatumia umeme katika kukatia katia, labda kukawa hakuna umeme, mnakuwa mnachukua hatua ipi?
Ikiwa hakuna umeme kwa kweli ni usumbufu, kwa sababu ulimwengu wa sasa kila kitu ni mashine, na mashine huwa zinaenda kwa umeme kwa kiwango kikubwa. Hatuna mashine za chaji wala za jua. Kwa vile ikiwa umeme unazima kutwa, kwetu sisi ni hasara, kwa sababu karibu kutwa mtu utakaa huna kazi, huwezi kufanya kazi ile inayostahili sasa kuifanya kwa kutwa nzima.
Mtazamaji wa Kijani Media, kuona vistuli, lakini pia tumeweza kuona mafenicha mbalimbali ni mazuri, lakini hali wameweza kutoa changamoto zao, lakini pia wewe kama mwanajamii kijana unatakiwa uweze kujishughulisha, usiweze kukaa nyumba. Fenicha kwa muonekano wake ni mzuri, lakini pia ni marua pambe, hazijatoa zile vanish, lakini tayari imekuwa na nyumba. Ili ipendeze, basi kunakuwa kunatakiwa kuwe kuna mapambo, na mojawapo ya mapambo ni hili hapa dressing. Hii ni Kijani Media, mimi ni Subira Musa Rajab.